Leo tunaangazia mashindano ya kupiganisha wanyama hasa ng'ombe katika jamii ya Waluhya magharibi mwa nchi ya Kenya, ambayo yamekuwa kivutio kikubwa kwa watu wa rika zote.
Mchezo wa bullfighting kama shabiki naipenda sana, sababu wakati unapotoka unasikia mwili inasisimuka.
Unaweza ukadhani ni rahisi kuandaa mashindano haya, lakini hali ni tofauti kutokana na gharama kubwa ambazo zinatumika kukamilisha maandalizi mpaka mashindano yenyewe, kuanzia kuwatunza, vyakula vyenye vitamini ili kuwakuza na kuwanenepesha na kuwafanya imara ili ng'ombe waweze kukidhi vigezo vya kushiriki mashindano. Kwa mujibu wa wenyeji wa eneo hilo, wanasema kuwa muda mzuri ambao mashindano haya hufanyika ni asubuhi, kwani ng'ombe bado wanakuwa na nguvu, na kabla ya kuandaliwa shindano, wamiliki wa madume hayo ya ng'ombe hujulishwa kwa barua kisha kukubali au kukataa dume lake kushiriki, ambapo siku ya mashindano dume atalishwa vizuri bila kusahau kupewa bangi kama kichocheo cha wao kuanza kupigana. Je, kuna zawadi yeyote ambayo mshindi anapata? Jibu ni ndio. Mshindi huzawadiwa kiasi cha fedha ambacho wamekubaliana, na fedha hizo mmiliki huchukua na kwenda kuburudika kwa vileo na muziki, yeye pamoja na watu wake wa karibu walioshiriki kumwandaa dume kwa ajili ya shindano. Licha ya mashindano kuwa sehemu kubwa ya burudani kwa watu, baadhi ya watu wamekuwa wakijeruhiwa na wengine kupoteza maisha. Hali hiyo huchukuliwa kama ajali ya kawaida, na kama mmiliki amepoteza maisha, basi dume atachinjwa na kisha nyama yake kugawiwa kwa watu, huku familia yake wakizuiliwa kula nyama hiyo.
Hiyo ng'ombe kulingana na kimila inatakikana itolewe kwa boma, iende iuawe na ifanyiwe kama sherehe, kama iko sherehe ya kimila fulani, nyama yake itumike hapo. Sio ng'ombe unaweza chukua tena upeleke kwa bucha iende wausie watu, hata wale wenye mtu mwenye alikufa ng'ombe akule kwa hiyo nyama tena.